Inaitwa awamu ya tatu ndani ya Zimmerman, Roysambu constituency. Tuko hapa karibu na Githurai 44 kwa mzee Julius Gatonye, inaitwa Kwa Brother. Ukifika hapa Kwa Brother, unapata nyama choma, na ukila nyama choma hapa pia labda my camera lady aonyeshe pia ni club hii. Yaani unakunywa mvinyo wako polepole alafu unafanya nini? Unaitisha nyama, maanake mvinyo bila nyama si mvinyo kabisa. Ndio maana sasa mzee yuko hapa anakuchomea nyama. Ukitaka pia nyama ya kuchemsha unapata, ukitaka pia ile inaitwa fry unapata. Tutakuelekeza hapo baadaye baadaye uone jinsi mambo yalivyo, lakini unaweza kupitia hapa kunaitwa Kwa Brother, alafu sasa unapata kinywaji chako na nyama. Karibu tena mzee Julius Gatonye.
Yes.
Sasa hiyo miaka yani wewe ulianza biashara hata kabla Kenya ipate uhuru, maanake Kenya ilipata uhuru 1964.
Yeah.
Watu walikuwa vipi nyakati hizo? Tupigie picha na wakati wa sasa. Watu walikuwaje?
Kulikuwa na shida sana ya kupata pesa kubwa sana.
Ehe. Ya kupata pesa, ehe. Kulikuwa kuna pesa.
Yeah. Gunia ya makaa ilikuwa mang'otore 6.
Eh.
Na leo ni 3000.
Gunia makaa.
Nilikuwa nasoma makaa gunia 100 napewa shilingi 60.
Eh. Shilingi 100, yani mwaka gunia magunia 100
Eh, gunia 100 napewa shilingi 60.
60 bob peke yake, Lakini hiyo 60 bob ilikuwa nyingi nyingi sana.
60 shilling. Mingi sana. 62, 63, 64, washa tu.
Oh. Ehe, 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 ilikuwa pesa nyingi, ilikuwa hiyo unaweza yani ukafanya mambo yako yote unataka.
Mingi sana. Eh,
Ehe, yes. Alafu sasa utawala ulikuwa ni wa mzee Jomo Kenyatta.
Eh,
Ehe, ilikuwaje?
Hiyo wakati hiyo
Ehe, eh, ukoloni ulikuwa wewe uliona wale wakoloni.
kubwa sana. Eh.
Ehe.
Mm.
Hebu tuelezee, maanake wajua sasa sisi pia ni vile nimekupata, at least pia unatupatia historia kidogo.
Mm.
Ehe.
Wakati Kenyatta tulipewa uhuru,
Eh. Uru, ehe.
unajua Dedan Kimathi ndio alikuwa anasemekana ndio atakuwa rais wa Kenya.
Eh. Oh, Dedan Kimathi, eh.
Eh, hapana.
Sio Jomo Kenyatta. Ehe.
Wakati kulikuwa kubaya.
Ehe. Eh. Kuba ehe.
Sasa Kenyatta kuingia akapatia watu mashamba.
Ehe. Ehe. Ashamba ehe.
Ilikuwa anasema mashamba ni Dedan Kimathi atapeana.
Eh. Mhm.
Hata mzungu mmoja hapa Nyandarua alikuwa anawashia mimi 2000 acres.
Ehe. Ekazu Nyandarua.
Nikinunua ng'ombe kwake 63.
Kwa hivyo wewe 63. Kwa hivyo wewe una 2000 acres. Eh. Eh.
Hapana, baba aliniambia mashamba itagawa ni na Dedan Kimathi, na nikichukua shamba ya mzungu ningeuawa.
Ehe. Kimathi ehe. Ehe.
Sikuchukua, sikuchukua.
Ukiwawa au kuchukua ehe. Ya kwa hivyo hiyo wakati pia watu walikuwa wananyakua na wananyakua mashamba.
Wanaogopa sana. Kimathi alikuwa anakata watu na panga, ilikuwa kali sana.
Eh. Napanga Kiba eh.
Hiyo shamba ikaenda.
Ikaenda ehe.
Mzungu tulipendana, kununua ng'ombe ilikuwa smart, nilienda na wazee wako na shavu sana, wakafukuzwa, nikachukua ng'ombe moja
Ehe. Yes. Ehe. Wakafukuzwa ehe. Na hiyo ng'ombe ilikuwa inauzwa pesa ngapi huo wakati?
300 shilling.
300 shillings.
Nikamleta Ndakaini, nikamleta Ndakaini na ndama yake, nikamuuza 1300.
Hiyo 1963. Ukamleta Ndakaini eh. Ehe. Eh. Yani more than 100%.
Ndakaini 63.
63. Na hiyo 1300 ilikuwa ni kama milioni, sio? Ehe.
Kurudi kwa mzungu nikanunua ng'ombe hiyo elfu, nikanunua ng'ombe tano ya 200 200 200.
Eh. Ehe. Tano, ehe. 200 ehe.
Hmm? Eh?
Ng'ombe tano ya 200 200. Sasa hiyo ni 1,000.
Yeah, madama nikakuja nikauza 800 800 kutoka hapo na mpaka saa hii.
Unaona? Ehe. 800 ehe. Times 4 eh. Mpaka saa hizi ziko hizo ng'ombe.
Ni hiyo pesa ndio niko nayo.
Uko nayo ehe. Yaani hiyo pesa ya 1963 ndio ilikukuza mpaka saa hizi.
Yeah, mpaka saa hii ndio niko nayo.
Na wewe ulikuwa ni mwanasiasa ama ulikuwa tu mtu wa kawaida eh?
Hapana, hakuna siku nimehusika na siasa.
Siasa ehe.
Ni hiyo biashara tu ya ng'ombe.
Okay, kwa hivyo mtu akikuona pale kwa nyama ehe.
Ikakuja kunileta kwa nyama.
So hiyo ulipokuwa na ng'ombe saa hizi uko na ng'ombe wengi sana kule eh?
Ng'ombe niko naye, lakini nilikuwa nauzia watu wakulima ng'ombe ya maziwa.
Ehe. Eh. Ehe. Ah, ng'ombe ya maziwa ehe.
Yeah.
Na wewe pia uko na ng'ombe zako za maziwa na ng'ombe za nyama pia.
Iko. Hapana, ya nyama hapana.
Eh. Hapana, ehe. Huo ni utawala sasa wa mzee Jomo Kenyatta.
Yeah, hiyo wakati wote wa Kenyatta mimi nilikuwa nafanya biashara kutoka Nyandarua mpaka Kitale mpaka Kapenguria ni kununua ng'ombe.
Wote ehe. Ehe. Biashara. Ehe. Oh, biashara ya ng'ombe. Ng'ombe, aha, unasikia sasa?
Miaka yangu yote ni ng'ombe.
Ehe.
Yeah.
Yani
Kuacha hiyo kazi ya kuuza ng'ombe nikaingilia biashara ya nyama.
ng'ombe ehe. Ya nyama sasa ehe. Utawala wa Moi ukaingia.
Ya Moi yote nilikuwa Mwiki 24 years.
Oh, so ulirudi Mwiki sasa.
Na kilabu na nyama.
Ehe, ehe. Oh, ulikuwa unafanya klabu na nyama.
Yeah.
Na ilikuwaje klabu watu walikuwa bado wanakunywa pombe, ilikuwa ni pesa ngapi?
Walikuwa nakunywa sana.
Pombe ilikuwa ni pesa ngapi?
Nilikuwa nanunua masanduku 750 crate na 150 ya soda.
Ya pombe. Ya crate, ehe.
Watu walikuwa hivi.
Na pombe hiyo hiyo wakati ilikuwa inauzwa pesa ngapi?
Rahisi sana.
Pesa, ehe, kama
Kama pesa kidogo sana crate.
Na yani kama bia hivi, bia.
Bia ilikuwa inatoka shilingi 75 shilling, shilingi 100 na kitu, watu wakakunywa sana.
Oh, 75, ehe. Yes. Wakunywa sana, si kama saizi inatoka shilingi 300.
Hapana, bei kali, bei kali sana pombe siku hizi.
Eh. Mhm. Hiyo kwa hivyo ukakaa Mwiki 24 years.
Eh, alafu pia nimekuja hapa hapa leo niko 8 years.
Ehe, ndio umekuja hapa Zimmerman. 8 years hapa, eh.
Eh,
Ulikuja hiyo, that is 2000 and something, eh.
yeah.
Ehe, kwa hivyo Mwiki pia kuna kwa brother ama ulitoa?
Hapana, nitoka mwenyewe nyumba nilifukuza ikakwisha.
Ulitoa, ehe. Ehe. Ah, wewe alikufukuza kwa alikuwa ulipi rent?
Alifukuza, alifukuza nikakuja hapa.
Ni kwa nini alikuwa ulipi rent ama ni nini?
Hapana, ni watu waliingilia wakaungana watu yote wakanitoa, na wajui kuchoma nyama, wajui biashara, wakakwisha, wakakwisha wote
Ingilia, ehe. Ehe. Nyama, eh. Ile wivu, ile wivu. Wakakusha. Kwa hivyo mzee Julius Gatonye, unaweza kusema pia katika biashara kuna wivu mwingi.
sana. Na hao waliona wanifukuza waweke biashara, lakini
Ehe. Eh. Biashara, ehe. Hawajui kwamba kila mtu ana nyama, ehe.
wajui kuchoma nyama, wajui mambo ya pombe, wakaungana wanaume dhate ndio walinitoa.
Yes. Ehe. Wakakutoa, ehe, unaona?
Alafu nikaona nikuja hapa kwangu.
Mhm. Kwako, eh. Na mbona ilikuwa ufikirii kuja hapa? Maanake tayari ulikuwa kuna building hapa ambayo pia ni rahisi, haulipi kodi ya nyumba. Hii ni yako, kwa hivyo hata ukifanya biashara faida yote inakuja kwako. Eh, mbona ulikuwa ufikirii kuja huku Zimmerman mpaka ufukuzwe huko, eh?
Kuja wapi? Hapana, hii ploti ilikuwa bado ninunua.
Eh. Oh, ilikuwa bado, ehe, ehe.
Wakati nilinunua na watoto wakaniambia sitakomboa nyumba tena.
Yes. Tena, ehe.
Hii ni temporary. Hii ni temporary.
Oh, hii temporary, ehe. Oh, itaenda juu, okay.
Itaenda juu.
Oh, kwa hivyo tu hapa unafanya tu biashara alafu sasa itapanda juu.
Hii ni temporary. Hii ni temporary.
Ehe. Kwa hivyo na miaka ya sasa umekuwa utawala wa Jomo Kenyatta hata kabla Jomo Kenyatta hajaingia mamlakani, kwa sababu aliingia sijui 19 ngapi, si ndio? Haya, alafu sasa ukaja utawala wa Moi, ukaja utawala wa Kibaki, ukaja sasa hii ni